To my channel. And also press this bell icon.
Simba ni club bora bro. Hawa sio wanaichukulia chukulia hapa. Pale Simba kuna viongozi tu ambao wanatuletea utata utata. Lakini mradi bosi mwenyewe kaja juzi.
Kina nani wanaleta utani?
Hawa akina Try Again, wakina Mangungu hawa kidogo ndio walikuwa wanatuletea mambo masiala masiala, yani kwa kama ndio maana wanapiga piga kelele. Kwanza ulishtua sijui basi katika swala la usajili. Leo swala la usajili kwa kuhusu masuala si kujoga na tuletea wachezaji ambao kidogo walikuwa na question kidogo, kila mtu kila mshabiki anakuwa analeta shida. Lakini mimi naamini kabisa kwanza viongozi wa Simba waliokuwa wamekifanya kwa pale kumtoa Jim Baleke na pia kwenye kiwango cha mpira pia Baleke kwa mechi ambayo zilicheza alionekana kwamba kiwango kimefanyaje kimeshuka. Kwa hiyo waliamua kwenda kuleta mchezaji mwingine. Na pia mchezaji kumtoa timu nyingine na kumleta timu nyingine, bora hata Ulaya inatokea, yani kufeli inatokea hata Ulaya hiyo ipo. Kwa hiyo hapo kwanza sitaki kuweza kuongelea sana kwa upande wa viongozi, nimesema tu nimewagusia kidogo tu kwa sababu sikutaka sana kuongea viongozi kwa sababu najua walichokifanya wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwanza, kuna jambo moja ambalo umeligusia kuhusu huyu mwanadada. Kwa hiyo mwanadada akirudi pale mwanangu, hao mbona watalia? Watalia sana hao. Hao wanasema si kuna mwanaume kule. Yule ndiye amesababisha mpaka Simba sasa hivi hatujavaa jezi ya JSM. Ni Babla. Yaani Babla akirudi pale bro, na kuambia tunachukua ubingwa hata mara 10 bila wasiwasi. Hawa sijui kuna mwanaume yule engineer na mtu wa mpira.
Mtu wa mpira yule.
Mtu wa mpira kupata wapi? Sisi Simba hawa wanakuwa wanapiga kelele kwa sababu wale walioachiwa pale. Sio Simba mpaka sasa hivi amekuja pale Simba nakwambia. Sio Simba mpaka sasa hivi amekuja pale Simba. Hata siku moja huyu Kajula hajawahi kuongea na wanachama wa Simba wala washabiki wa Simba kuonyesha ule upendo, lakini Babla akiwepo wiki mbili tu utaona dunia inavuruma. TFF wenyewe wanamjua. Na mimi nakwambia wale wamesababisha sisi tusivae jezi ya JSM ni Babla. Leo kama mwata tulisha Babla, yani hicho kimoja tu, sisi Simba mara 10 ubingwa tunachukua bila wasiwasi. Yaani mimi naamini hivyo. Yule mwanadada yuko hivi. Kwanza kwenye football, huyo engineer nani bwana? Atalia yule.
Kwa pale Simba kuna watu wanakuwa na kona nyingi.
Wana kona kona nyingi. Na ndio maana akamtimua akamfanyia majungu ya mwanadada akatoa akarudi akaondoka. Lakini kwa sasa hivi kama mama amelisikia na anisikie, naomba arudishie yule mwanadada. Tena amrudishe hata leo.
Dada kikoshe.
Na nikosha kwa sababu kwanza yuko hivi. Stress akileta mchezaji wa kina Mtu ameleta yeye. Wakina Papilo Osman Sako ameleta yeye. Na kutajia wachezaji ambao sio wakina Costa Chota Chama ameleta yeye. Sako yani akiwa kama nani? Sio wa Simba. Kwa hiyo tunahitaji kama kweli Mo amelisikiza kilio chetu, tunaomba turudishe mwanadada kwanza, jambo la moja. Kwa mechi inayofuata naamini kwamba Yanga anakufa. Naamini kama Simba ana uwezo wa kupambana na Al Ahly, Simba ana uwezo wa kupambana na vilabu vikubwa, Yanga nani? Ila mimi nawaheshimu kwa sababu hawa ni dada.
Anajipa moyo.
Hawa wanajipa moyo na kuzungumzia kwamba Simba tushafunga goli 5. Inatokea kwenye mpira kwenye mechi moja. Kwa sababu hata tushapiga mpaka goli 6. Yaani kwenye mechi moja kumfunga Simba goli 5 inatokea. Hata Al Ahly alishawahi kufungwa 5 na Mamelodi lakini alichukua bingwa yale. Al Ahly hii inatokea. Yaani Al Ahly kufungwa na Mamelodi goli 5 ni sana kunguru kamjia binadamu. Maana yake unazungumzia kwamba Al Ahly ndio timu bora Afrika kuliko timu yoyote. Leo juzi ametoa sana Mamelodi, hebu tuangalie kwenye renki ya ngazi ya vilabu. Mamelodi inashika nafasi ya ngapi? Ya 4 kwa ubora Afrika. Lakini unapozungumzia Al Ahly ndio timu namba 1. Kwa hiyo hata Simba kufungwa mechi ya juzi si historia kufungwa na Al Ahly. Simba kufungwa na Al Ahly sio historia. Historia ni Simba kufunga Al Ahly. Yaani Ihefu kumfunga Simba ndio historia, lakini sio historia Ihefu kufungwa na Simba.
Lakini zile zinazopenya penya zikizungumziwa kwamba Mangungu na Try Again wanaweza kuachia ngazi. Kwa upande wako unalizungumzia?
Mimi naweza kusema kwamba hata kesho uondoke.
Yaani
Tunaumia, hata kesho waondoke.
mbona wamefanya nini wale watu?
Sisi wametunyima ubingwa, kwani kitu kiko wazi? Watu wanatamba kwa sababu ya kwao. Yaani hao wanatamba kwa sababu ya wao. Umeelewa? Kwa sababu kama angekuwa wao wako stress kwamba sisi tunachukua ubingwa kila wakati tunapambana nao. Kila bingwa wanatuambia mambo mengine. Tunashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi huko alikotutoa ametutoa mbali. Hata kama unapozungumzia kiongozi kama Try Again, kuna shukrani zake ambazo za kuweza kumpa, kwa sababu ukienda kuangalia Simba mpaka sasa hivi ameshuka mpaka nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Yeye akiwa kama mwenyekiti wa bodi, heshima yake ipo kwanza hapo, na kwanza nampongeza kwa hilo. Ila kwa hapa sasa kama tayari electric zishaanza kukoma, atuachie kwa wakati huu tuweze kuangalia.
Mawazo mapya. Umeona, inawezekana kwamba tukaweza kupata mawazo mapya. Ila ninachoomba ule mwanadada arudi. Babra arudi kwanza.
Bwana, Simba kila atakapopita, Simba kila kona wakipita wanazomewa.
Sisi kawaida yetu watu zomee. Siku zote mtu wenye matunda si ndio unapigwa mawe. Kwa sababu hao wenzetu hao misimu miwili wanatupigia kelele. Lakini sasa hivi ukizungumzia kimataifa, sisi Simba si historia ya robo finali. Yaani leo swala la robo finali kwetu sisi historia. Umeelewa? Wao ndio kwanza miaka 25 ndio wanaanza kuingia hatua makundi. Mwaka jana wanacheza nini? Kucheza finali, wakapiga kelele sana, lakini sisi tukanyamaza, lakini wamesahau kama 90 na ngapi? 92, 93 tumeshacheza finali. Ndio wa kwanza. Kwa hiyo wao wana jipya wanaolifanya, sisi tushalifanya. Kwa hiyo wao kazi yao wao wanasoma kwetu. Wao wanajifunza kwetu. Kwa hiyo wao wacha wapige kelele. Na sisi tunaamini hizo goli 5 tushaanza kuwafunga goli 5, tushawafunga 6, tushawafunga hizo 4 ndio usiseme. Kwa hiyo hawa yani mimi wala siongei kitu kwamba kwenye mechi husika unaweza ukaingia kwenye mfumo wa mtu ukafungwa. Hiyo inatokea. Lakini sio kwamba ni ubora wa kikosi. Kwa sababu kama Yanga angekuwa bora mpaka sasa hivi tungemkuta labda uko finali ligi ya mabingwa Afrika. Na ndio maana tunaona wanalalamika kwamba tumenyima goli la Aziz Ki. Unyimwe na nani? Umeshindwa kuwafunga taifa wote ukapata nini matokeo South Africa. Yaani hao wamekosa mawazo ujue. Kila siku wamekosa mawazo. Yaani hao kila siku tumenyimwa goli, tumenyimwa goli. Taifa hawakuja, kwa nini siwafunge? Hivi wao ukapiga goli 3 kule, hata ile goli hata kama mimi nimeshawaambia hapa. Kule hata kwa sindano ya sumu mtapigwa. Yaani South Africa hata kwa sumu ya sindano ya sumu mtapigwa. Na ndio kilichotokea. Mpaka sasa hivi wanalia tu goli letu tumenyimwa. Goli letu tumenyimwa. Yaani wamekaa hivyo hivyo kama madondocha. Goli letu tumenyimwa. Tumenyimwa na nani? Wewe ungewafunga hapa ingekuwaje? Wewe ungewafunga hapa goli 3 ingekuwaje? Si umefuzu? Na ndio maana tukawaambia hii ni ligi ya mabingwa. Hii Simba, unapozungumzia Simba kufika robo finali ligi ya mabingwa Afrika, kucheza na timu kubwa si kazi ndogo. Si kazi ndogo bro. Unazungumzia Simba kucheza na kutana na Magiant robo finali na Alliance National, bingwa mtetezi. Simba mwaka jana anakutana na Wydad, bingwa mtetezi. Umeelewa? Unapozungumzia ligi ya mabingwa Afrika, bingwa mtetezi Wydad. Umeelewa? Sasa wewe unapozungumzia wewe unacheza na Rivers, kwa nini usiende finali? Yaani Simba anacheza na Wydad Casablanca ambaye ligi ya mabingwa Afrika.
Hamisi kwema? Wema. Mzima. Kabisa kabisa. Kabisa. Au mna hofu ya kuelekea dabi?
Hofu ipo kama dabi, ila mimi nachoomba dabi ya msimu huu itupe tofauti. Itupe tofauti, tofauti wa dabi ya miaka nyuma isilete ya msimu hii, kutokana na uongozi wa klabu zetu na kutokana na wakati uliokuwepo. Sawa, usituletee ile habari za kwamba maana kila mtu kule anafungwa na mtu fulani ambaye tulimdhania mbovu. Zile dabi za kizamani si hatuzitaki. Dabi za sasa hivi tunataka tuingie kwa kama tulivyoingia na Mamelodi, tucheze vile. Mamelodi tuliingia, kila mtu alimpa asilimia zaidi ya 100 na ngapi kwamba sisi tutakuwa hadi wachezaji hadi wa bilioni 6. Unajua? Kwa hiyo mimi nilichopenda kocha fundi, na kocha ana akili kuliko hata sisi wachambuzi wetu. Unajua wachambuzi wetu sometimes muda mwingine na nyinyi mnazingua sana. Unajua mjui kwamba mpira unacheza miguuni. Miguu sio mikono. Yaani mikono unaweza kuutumia popote, lakini mguu ni shida kweli kweli. Yaani mnapocheza vitu vya miguu ni shida. Wewe hujawahi kucheza mpira? Unaujua mpira? Unaonaje chini miguu unavyotumia na mikono? Yaani kwa mkono huu hata kupiga kitu mkono ni rahisi kuliko miguu. Unyumbulifu wa miguu sasa, na mwenzio na unyumbulifu kama wewe mnatumia miguu. Kwa hiyo watu wote walimpa Mamelodi. Kikuja kutokea basi ndio hivyo tu, dunia imeona na Afrika imeona. Na sasa hivi unaweza kuta Mwenyezi Mungu ametujalia kulitengeneza jina kwa lile jambo lile la ajabu. Lile jambo la ajabu limetutengenezea jina kubwa kweli da Yanga Afrika.
Kwa Yanga kubwa sasa hivi.
Vibaya mno.
Izidi Simba.
Izidi vipi lakini?
Kwenye michuano ya kimataifa kwa maana yake.
Yaani ukizungumzia katika michuano ya kimataifa kuna ukubwa wa kipindi gani na kuna ukubwa wa kukusanya pointi.
Simba na Yanga
Yaani ukubwa zidi Simba kukusanya pointi, hilo tukatai.
ukubwa
Ndugu zetu wamekusanya pointi kwa muda mrefu.
na uwezo pia.
Uwezo kwa kweli Simba avumilie. Sababu
Hapo ukizungumzia kwamba kwa takwimu za muda mrefu Simba ni bora kuliko Yanga, lakini kwa current form ya sasa, kwa current form ya sasa, kwa current form ya sasa kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi Yanga ni bora.
Kwa sababu zilitoka takwimu za muda mfupi, Yanga ipo namba 3 katika klabu bora ambazo zinaongoza katika mashindano ya kimataifa. Ila kwa muda wa miaka mitatu, miaka miwili, Yanga ipo juu zaidi ya Simba.
Na nani huyo? Miaka miwili.
Ila kwa muda mrefu takwimu zake Simba ipo juu, ipo namba 3.
Ipo juu ya pointi.
Kwa pointi, ipo juu kwa pointi.
Yaani unapozungumza yaani Simba pale hata kama atashuka leo daraja, sawa?
Ila kwa fomu Yanga ipo bora.
Pointi zake bado zamweka pale pale. Sasa utamfanisha na Yanga?
Bwana, tunaelekea sasa katika dabi. Tutarajie mchezo wa namna gani kati ya Yanga pamoja na Simba?
Mchezo tunatakiwa tutarajie ni mchezo wa kiungwana na kiwastani, kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana hawa watu wote kwa maneno wanayozungumza, watu wote washajua dabi inatokea na nini, na washazipima dabi za nyuma, wanaliangalia dabi za sasa hivi, sababu Simba ameshapigwa goli 5 nyuma. Sawa. Kwa hiyo Simba atapoingia pale ana akili ya kupiga goli 5 na ana akili na kucheza kwamba hiki kikosi kiko bora. Wanacheza mechi moja. Mechi moja ni muhimu sana, yani mechi moja kiasi kwamba mimi nawaambiaga watu wa mashabiki siku zote, mechi moja ukienda kucheza hata ukitoa timu huko Msangazolele huko, sawa, ukija kucheza na Yanga Afrika mechi moja, ile timu itaonekana bora kwa siku hiyo. Kwa sababu wanacheza mechi moja, wajiandaa kwa mechi moja. Kwa hiyo sasa hivi dabi inajiandaa mechi moja. Kwa hiyo mimi nachoomba Yanga kama Yanga wasiwabeze Simba wanapoingia uwanjani, wacheze nao kwa makini zaidi, na ikiwezekana kwanza watulie kwanza, wawasome wale wanakuja vipi, ili wajue wanawapa dozi ya aina gani.
Bwana, kitendo alichokifanya Stephane Aziz Ki kuandika katika mtandao wake wa kijamii akisema ya kwamba nitaendelea kuwafunga Simba na bado ameahidi atawafunga Simba katika dabi ya Kariakoo. Kwa upande wako unalizungumziaje hili? Huyu Aziz Ki ana nini na Simba? Mara nne akikutana na Simba, kipindi yupo ASEC Mimosas anakutana na Simba nyumbani na ugenini aliwafunga. Wanarudi katika dabi ya Kariakoo amewafunga. Leo hii bado anawadhihirishia tena wananchi Young Africans, bado nitaendelea kumfunga Simba Sports Club.
Cha kuzingatia cha kwanza mpaka Aziz Ki anasema hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa current wise kwa ligi yetu ya Tanzania, mchezaji ambaye ni bora na top performance wa ligi yetu ni Stefan Aziz Ki.
Makofi kidogo jamani, hata muoni eh?
Kwa sababu ukiangalia yeye ndo anaongoza katika ufungaji bora kwa sasa, vile vile yeye ndo anaongoza katika goal contribution ya kwenye ligi yetu.
Pointi kubwa sana hiyo.
Na yeye vile vile Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye anatajwa sana barani Afrika, hata nje bara la Afrika. Mamelodi Sundowns wanamuulizia, Orlando Pirates wanamuulizia, na mtu ambaye ana morali, ana nguvu, ana kila kitu cha kufanya.
Ila tumuuzi
Kwa hiyo pale anaposema kwamba Simba atawafunga, ameiona timu yenyewe inapocheza na ameiona na performance yake na beki inapocheza. Kwa hiyo uwezo anao, nia anayo na akili anayo ya kuweza kuwafunga Simba.
uwezo nao, nia nayo.
Kwa ndio maana anajihami, ana uwezo wa kufunga tena goli zaidi ya moja siku ya
Bwana, wanachokifanya wapinzani wenu mnakiona, lakini wanataka kumrudisha mwanadada wao.
Kumuulisha yule dada ni vizuri, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, hawezi kuwa mwanamume bila mwanamke. Kuna mwanaume lazima akae na kwa mwanamke, maisha yaendelee. Hamna
Karanga sina kweli.
wanataka, kwa sababu Barbara Gonzalez ni CEO mzuri kwenye professional aspect, kielimu yuko vizuri. Ukiangalia na viongozi ambao wamepita wa Simba wakisema mrudishe kidogo, wataita competition kidogo kwenye ligi kidogo, wataita kidogo, wanajitahidi
option, hakuna. Hakuna.
Sasa wewe uone kama
kwa sababu
Yani
raha anakutana engineer na Barbara Gonzalez?
watajitahidi.
competition ipo vipi? Yaani tuache masiara jamani. Haya masuala ya kudanganyana haya tuacheni nayo. Simba inabidi wakae kama mimi ningekuwa shabiki wa Simba. Jambo la kwanza mimi sipendi kitu wazee wangu wananiambia siku fulani atakuja mtu fulani au shasi kwa siku ile kitu kisitokee. Ni kosa kubwa sana. Unajua nikwambie kitu kimoja, tulimzungumzia Manzoki tulitaka twenda hadi kumsubiri uwanja wa ndege pale. Manzoki. Sasa hiyo sio usajili. Mwisho wa siku tunakuja sasa hivi tunasubiri Yanga kasajili mchezaji gani akiklik. Tunasema tulimtaka sisi. Haya maisha gani haya? Tulimtaka sisi. Pale ukiwaambia wanamtaka na Gwede wanakataa. Ila mchezaji mzuri akiwa form tulimtaka sisi. Sasa hizo habari hizo za kizamani. Simba wanatakiwa wachukue mpunga kama wana hela, kama ni timu kubwa najiamini wao ni timu kubwa, na kweli ni Simba nijitengeneza katika timu kubwa, lakini sasa hivi timu kubwa inataka kutoka.
Ujue kitu ambacho mashabiki wa Simba wanashindwa kuelewa na wanashindwa kukubaliana kwamba kwa sasa timu yao ni mbovu, wanashindwa kukubaliana na ukweli. Ndio maana unakuta kila siku wanalalamika, watasema viongozi wanafanya hivi, wanasema sio wanahujumiwa.
Hamna Simba amekubali.
Si bora sisi kipindi ambacho tupo wabovu tukubaliana na matokeo yetu ya timu.
Na tukawa na support timu yetu. Kumbuka takwimu kipindi si Yanga mbovu tulikuwa tunaongoza kuingia mashabiki viwanjani. Tulikuwa tunakubaliana timu yetu ni mbovu na bidi tuishabikie hivyo hivyo, tupambane nayo.
Wakubali, wakubali, wakubali.
Ila Simba wanataka wakubaliana na ukweli, wanataka kupambana kwamba Saido kafanya hivi, si Ngoma kafanya hivi. Wakubaliana na ukweli, wakae wajipange, misimu mitano ijayo watakuwa na timu nzuri.
Lakini umesikia taarifa wanamtaka Fiston Mayele?
Sasa hizo ndio taarifa ambazo
Hizo ni propaganda.
unajua, nikwambie kitu kimoja. Tuangalie kwanza kitu cha ukweli kabisa. Mayele yupo timu gani?
Kwa Pyramid.
Piramidi wanamlipa shilingi ngapi?
Pyramid.
Wanamlipa shilingi ngapi? Tuliangalie hiyo. Je, Mayele atakuja akimaliza mkataba wake? Mayele atakuja tunaenda kumnunua? Mayele atakuja tunaenda kupiga hodi kumuomba? Na je, unaenda kumuomba mtoto ambaye mtu anamfanyia kazi atakubali? Simba waache kudanganya mashabiki zao.
Tuulize kitu kimoja, kama Simba ameenda kugonga hodi mpaka kwenda kumtaka Nickson Kibabage aende Msimbazi, kaka Simba ashinde kwenda kugonga hodi kwa Pyramid kumtaka Fiston
Kibabage anacheza timu gani?
Yuko Yanga na wanamtaka, wanadai yupo kwa mkopo pale kwa Yanga Africans.
Kibabage wa mchezaji wa timu gani? Mchezaji wa timu gani? Kwa hiyo yupo kwa mkopo wa Yanga au mchezaji wa Yanga?
Yule ni mali ya Singida.
Mali ya Singida umeenda kugonga wapi?
Singida Yanga wamegonga hodi kwa Singida, wakamchukua Kibabage, Kibabage yupo Yanga.
Singida. Wewe unajua Singida ilikuwa inamlipa Kibabage shilingi ngapi? Tutolee tu mfano bei gani? Inaweza kawa milioni 10. Inafika? Haifiki. Mayele. Yaani unapotoa Kibabage na Mayele unaweka mbingu na ardhi. Tuache masuala bwana. Mayele ni mchezaji mwingine, Kibabage mchezaji mwingine. Kibabage Singida akiwa na shida hata milioni 20 anakupa. Je, Mayele unaweza kumchukua milioni 50? Je, ikiwa Simba wakamchukua kule Pyramid milioni 50, wakatoa milioni 50 wamchukue Mayele, anakubali Pyramid? Bwana Simba ndio kiwango cha kununua wachezaji. Wale ndio hiyo Mayele anakuja na kuja kina Jobe. Hivi wewe unamwacha yule nani yule Baleke. Baleke. Mimi naona pili ilikuwa sio forward. Baleke ndio forward halisia. Unamwacha Baleke, unaenda kumtaka Mayele. Sisi unadanganya mashabiki zako. Unadanganya mashabiki zako. Wale walichoenda kufanya tu waende kufanya interview kule mradi, ili mradi waonekane. Basi.
Unawaambia nini labda mashabiki sasa kuelekea katika mchezo huo, mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wangu, tuwe na pressure, tuwe na utulivu. Siku ya mechi ndio tutakayeamua. Siku ya yani dakika ikipigwa pale dakika 10 tutajua mechi inafungwa, mechi inashinda.
Ila huyo ni kuelekea mechi ya dabi. Tukiacha mambo mengine ya nje ya uwanja yakiwa hapo sawa, ila kisayansi mpira uwanjani, Simba anakufa ndani ya dakika 90, anakufa Simba goli zaidi ya 2. Tukiacha mambo mengine ya uwanja, si kwenda Zanzibar, si kwenda wapi, mpira uchezwe uwanjani. Watu watamkimbilia Zanzibar huko kwa mpira uchezwe uwanjani, Simba anakufa kivyo vyote vile.
Haya. Yaani hilo tukae tulijue. Hata Simba waseme waweke team B, still bado mechi itakuwa ngumu kwa Yanga. Kimtazamo wa kidabi. Kwa sababu gani? Dabi haitabiriki. Dabi haina mwenyewe. Dabi ina matokeo ya kustaajabisha sana. Mimi mtu akiniambia oh Simba akifika Simba atafungwa, kwa jicho la tatu nitamuona sio mtu wa mpira. Sababu mpira una matokeo ya kustaajabisha sana. Na hapa zaidi ya 90% watu wameshuhudia matokeo mengi sana ya ajabu ya mpira. Kwa hiyo mimi kwa experience yangu nachoweza kusema tuache dabi iwe dabi. Tuache dakika 90 ziamue. Tutamuona nani mwenye kikosi bora. Tutamuona nani mwenye kikosi dhaifu. Tutamuona nani aliyeinvest hela nyingi. Tutamuona nani mbaili kupitia wachezaji.
Bwana, kitendo cha Young Africans kuwapa mechi hii wazee hasa, unadhani walistahili kuwapa wazee? Maana tumezungumza na wazee wengi wakasema mechi hii hakuna sitapatikana goli 3 ama goli 2, lakini wangepewa vijana basi huenda ile hamsa mkono wa raundi ya kwanza ingekamilika.
Nachoweza kukwambia kitu kimoja. Ally Kamwe anachokifanya anatumia, kuna kitu kinaitwa economic marketing. Yaani ndani ya economic kuna kitu, ndani ya economic kuna marketing. Ally Kamwe alichokifanya kuwapa mechi wazee, kaonyesha thamani ya wazee wa Yanga. Sawa eh? Lakini sio kama labda wale wazee
Wataperform task ya kwao. Ile ni content. Katafuta content, yani katafuta kwa Kiswahili siwezi kuweka. Katafuta content kwamba hii mechi ya wazee, ile ni content, maudhui. Sawa. Lakini performance wise wazee hawachezi. Au sio? Wale wale wakina Ally Kamwe, wakina engineer ndio wanaofanya kazi ya timu. Kwa wazee ni kama washauri tu. Kama unavyosikia wakisema Baka Day, sijui Bulasi Day, sawa. Labda Simba kusikia Kibu Day, sijui Nonga Day. Zile ni content. Lakini ile content haichezi, inayocheza ni kikosi. Wazee wale hawachezi, kinachocheza pale ni kikosi. Kwa hiyo lazima uheshimu, ile ni content. Ili ile content ina maana aongeze mvuto kwenye mechi. Na unajua sasa hivi hii mechi ni ya Yanga. Kwa masuala ya PR, promotion, advertisement yote wanafanya Yanga kwa sababu mechi ni ya kwao. Wanataka watu wajae, wapige hela, wapate mapato. Sawa. Ni idea nzuri. Na mimi nawasifia Yanga sehemu moja. Yanga kwenye upande wa PR, masuala ya public relation na masuala ya marketing wako vizuri.
Kipi hasa ambacho mashabiki wanakitarajia kutoka kwa uongozi na uongozi pia unatarajia kutoka kwa mashabiki kuelekea katika mchezo?
Uongozi uzuri, uongozi wote wa Yanga na wa Simba wanajua ugumu wa mechi. Juzi walisema kwenye media, oh, Mo sio kamalizana sio na nani sio na viongozi, oh. Sasa mimi nikajiuliza, je, viongozi na Mo walikuwa na ugomvi? Yaani Mo na ile bodi ya wanachama sio walikuwa na ugomvi? Utakuta hapana. Wanachokifanya viongozi, wanataka wote waungane kuelekea dabi. Wakiwa tofauti kuelekea dabi bro, hali ngumu. Hali ngumu.
Nikuulize swali moja kama utojali, lakini likiwa la mwisho kwa upande wako. Nataka tufahamu kitu kimoja kwamba wakati Simba mechi ya kwanza alikuwa mwenyeji, zilitokea scenario nyingi sana ambazo Ahmed Ally akasema tunaenda katika mchezo huu, tunaenda kupambana kwa namna moja ama nyingine, lakini akijiami sana na kuaminisha kwamba Young Africans ni timu nzuri kuliko vile mashabiki wa Simba wanavyofikiria. Leo hii bado tena anazidi kuzungumza, Ally Kamwe anasema Simba sio timu mbovu kama mnavyodhania, tutakwenda kupigana nao au tutakwenda kushindana nao. Ni kama Ally Kamwe ameshaanza kuingia uoga hivi kuelekea katika mchezo huu. Pengine yalomtokea Ahmed Ally katika raundi ya kwanza kufungwa goli 5 yanaweza akamgeukia tena Young Africans kufungwa na Simba katika mchezo wa marudio.
Mind game. Unaelewa? Ahmed Ally kauli yake ya juzi kwa watu wenye jicho la tatu la mpira, Ahmed Ally kaongea mind game kwamba wana Simba wenye moyo mgumu waende. Mind game yake kwamba hivi watu wa Yanga waichukulie Simba dhaifu, sawa, kuelekea dabi, ndio. Na kweli baadhi ya mashabiki kutoka na Simba kwa wanacheza kwa wakaichukulia Simba dhaifu kutokana na ile kauli ya Ahmed Ally. Lakini Ally Kamwe akaja akawaambia mimi simchukulii Simba kama mdogo. Na yeye ka change mind game ya mashabiki wa Yanga. Naomba uelewe. Umeona? Ka change mindset kwamba hii game sio nyepesi kama mnavyofikiria. Hii game ni dabi, dabi ni ngumu. Ili mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo yao vichwani. Yaani waende huku wakiwa wameuheshimu mpira. Umeelewa? Kwa Ahmed Ally alichokifanya kwamba kawaaminisha kwamba nyinyi Yanga sawa, lakini alishajua kwamba mimi hawa tutenda na mind game. Mind game inawaathiri mpaka wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe kaenda kuwaweka sawa. Simba ni mkubwa mwenzetu. Simba mnasema Simba mdhaifu. Ngoja mpaka tumfunge ndio tunaongea Simba dhaifu. Ka change mind game ya nani ya mashabiki kwamba tumheshimu Simba. Simba ni mkubwa mwenzetu. Sawa. Kwa hiyo maana yake kwamba dabi haitabiriki. Ndio maana yake.
Nafasi mwingine, mpe nafasi.
Haya, muda, nafasi mwingine.